Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha Davido akiwa kwenye furaha, lakini mke wake Chioma ndo usiseme. Furaha imejaa tele kama pishi la mchele, yani furaha imejaa mpaka imemwagikia. Baada ya kuiposti video hiyo, Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ikimwonyesha Chioma akicheza, akiendelea kuenjoy siku yake, alikuja akaandika moja kati ya caption ambayo inasomeka hivi: we Chioma we unajishaua, akaweka emoji za kucheka. Wewe Chioma we unajishaua, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Mwacheni ajishaue dada wa watu, kapitia mengi na mazito, kwamba Chioma amepitia mengi na mazito sana. Akaendelea kwa kusema kwamba dada katukanwa huyu na maex wa Davido. Kwa kweli alitukanwa sana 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 sana. Kati ya watu ambao wametukanwa ni pamoja na Chioma. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akamaliza kwa kusema kwamba ana haki ya kucheza kwa raha zake, kwamba Chioma ana haki ya kucheza kwa raha zake. Akaposti video hii hapa ambayo inamuonyesha Chioma akicheza.
Please, please.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Chioma wa Davido akicheza, kitu ambacho kimemfurahisha Juma Lokole na kuja kudai ya kwamba Chioma ana haki ya kucheza kwa sababu amepitia mengi mazito. Kiukweli huyu mwanamke amepita kwenye mitihani mizito sana, ila kahakikisha ameishinda. Huu mwaka uliambiwa ni wa kuforce, kwa hiyo Chioma ameforce mpaka ameshinda vita hii, vita yake pamoja na maex wa Davido. Huyu hapa kaja kaandika maoni yake akasema kwamba kajichagulia wali nyama vitani. Oh, hehe. Chioma kwamba amejichagulia wali nyama vitani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba ukisikia mtu kalelewa na wazazi akaleleka ni huyu sasa, kwamba ukisikia mtu amelelewa na wazazi akaleleka basi ni Chioma. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba harusi ya taifa sisi harusi ya taifa sisi mwili upo Tanzania ila roho ipo Nigeria. Akaweka emoji za kucheka, macho yote yapo Nigeria leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Zuchu kimoyomoyo anasema one day yes, kwamba Zuhura kimoyomoyo anasema one day yes. Zuchu wetu ajitie moyo naye ipo siku atafunga ndoa, kwamba Zuchu ajitie moyo ipo siku na yeye atafunga ndoa. Kwenye hii harusi kuna madanga ya kila aina, ni kuacha tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora huyu kapigwa matukio na kaolewa, kuna wengine wanapigwa matukio na wanaachwa, kwamba bora Chioma amepigwa matukio ya kutosha ila kaolewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa, mpaka sasa nguo kabadilisha mara 50. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi ningekuwa kwenye hiyo harusi ningekuwa na kazi ya kutafuta masponsa tu hata 10 au 15 wa maana, kwamba yeye angelikuwa kwenye hiyo harusi basi angefanya kazi hiyo ya kutafuta masponsa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Chioma hii nguo ya 20 hadi harusi iishe atakuwa na kavaa mavazi 50. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimefurahia Kumwona Davido kamuoa huyu dada ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi, sio wewe tu. Butia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.